Kule ya TMK ulirekodi nyimbo ngapi? Moja eh? Ipi kama unakumbuka?
Bali matokeo
Ambayo ipo kwenye albamu gani?
ya sipendi kugombana.
Na uliingiaje kule?
Ya TMK. Hamna, niliitwa tuna viongozi walinitumia salamu wakaniita.
Wakati huo ukiwa wapi?
Nilikuwa kuna bendi nilikuwepo.
Ipi?
Spasheni kwa Dr. No.
Oh, kwa umetokea kule. Kule ukuwahi kufanya recording yoyote?
Hapana.
Ulikuwa tu unaimba. Na unakumbuka TMK uliingia mwaka gani?
Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu.
Ila unakumbuka ulikaa muda gani?
Nilikaa mpaka bendi ilipovunjika. Takriban sio nafikiri kama miaka miwili au mwaka.
Okay. Baada ya hapo ikawaje?
Ilipovunjika bendi. Nikaa tu kwenye bendi zingine.
Kama
Coast kwa Tego.
Kwa hiyo Coast umekaa hadi uvomi hapa, sio? Na kule
Ilivyoanzishwa Nyota Njema nikatoka Coast.
Na unaonaje maisha ukilinganisha bendi nyingine zilizotokea? Maisha.
Maisha ya Nyota Njema mazuri, yana utofauti mazuri tu.
Kivipi? Umejenga kupitia Nyota Njema.
Sikujenga, sijajaliwa, lakini ni mazuri. Kwanza tunaishi vizuri na kuna upendo, tunaheshimiana.
Nasikia una nyimbo hapa inaandaliwa, Nyota Njema. Eh? Unaona itakuwaje? Itakutoa au itakuwaje?
Sijajua, maana sijajua mashabiki wataipokeaje, lakini nafikiri nyimbo nzuri.
Sasa ukilinganisha labda na ile ya Kubali Matokeo.
Licha kubali matokeo, mimi pia Nyota Njema hapa nimerekodi wimbo wangu kabla huo unaokuja.
Tayari usharekodi?
Na video ipo.
Eti usharekodi.
Na video ipo.
Inaitwaje?
Jeuri Mungu.
Kwenye nini? Nyimbo yako imeshikana pamoja kwenye nini nyimbo yako?
Redio nyingi sa Radio Uhuru, redio nini ile, redio nyingi.
Imerekodiwa lini?
Hiyo Jeuri Mungu. Nafikiri mwaka juzi albamu ya kwanza ya Nyota Njema, ni Nyota Njema inaanza. Maana mimi pia katika waanzilishi na mimi nimo. Kwa hiyo Nyota Njema inaanza, mimi nilikuwepo na nikafanikiwa kupata wimbo moja pale katika albamu ya kwanza.
Na nyimbo imetungwa nani?
Jeuri Mungu, Mzee wa Ngenga.
Wasanii Ali. Haya. Tuambie sasa mashabiki yani umewavutaje mashabiki baada ya wimbo huo?
Mashabiki kwanza, mimi mashabiki zangu wanajua kazi yangu. Wanajua ni Baby Ruben ni nani, nikiwa stage na kuaje. Na kazi zangu kama hivyo washazisikia, Kubali Matokeo washasikia Jeuri Mungu. Kwa hiyo ni kazi nzuri na ujumbe ambao mzuri pia haufi. Kwa hiyo mashabiki zangu wanajua kazi zangu.
Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia ujio mwingine mpya ambao mwenyewe unaona utakuwa zaidi ya ule au
Inshallah. Hii kiboko.
kweli?
Hii inakuja. Ai.
Ila jina bado au?
Jina bado.
Ila inakuja.
Ile inakuja.
Sasa Baby Ruben, hebu tuambie, kwa nini uliamua kuwa msanii wa taarabu? Kwa nini usingechagua fani nyingine?
Mimi nilikuwa napenda. Tangu tu sijaanza kuimba nilikuwa napenda. Nikiona nikiangalia vile vikundi vya watu, kipindi kile naangalia Batoti.
Wakati huo ukiwa wapi? Ukiwa wapi wakati huo?
Nipo hapa Dar es Salaam, yani wakati bado niko mdogo mdogo nikiona ile Toti labda
Mdogo wa miaka mingapi?
yani miaka 10 na hivi nafikiri, kwa nilikuwa nikiona Toti Muungano, mimi nilikuwa napenda.
Shule ya msingi. Toto na Muungano umewahi? Kwa sababu unapozungumzia Toto na Muungano.
Yani ndio naishi, nafikiri ndio inaishia naangalia ni kwenye TV labda hivi.
Kwa sababu Toto na Muungano inaishia mwaka 2000 ujue.
Sasa mimi mwaka 2000 sasa na akili zangu timamu hiyo tayari.
Una miaka mingapi?
Sina kumbukumbu, lakini na akili zangu timamu yani najielewa kitu kibaya kizuri najielewa.
Nyimbo ya Muungano unaoikumbuka ambao ulikuwa ukisikia wakati huo inakuchanganya nyimbo gani?
Nyumba Muungano.
Ukumbuke. Ndio maana nataka kushangaa unaikumbuka nyimbo za Muungano.
Hivyo tu, lakini mimi nilikuwa napenda sana kufuatilia, nikiona watu wanaimba nilikuwa napenda.
Taratibu ukaanzaje kujifunza?
Nikaanza tu kwenye bendi ndogo ndogo hizi za bendi changa.
Unakumbuka bendi yako ya kwanza?
Nakumbuka sasa hivi haipo tena.
Ndio, inahitaji yetu.
Ilikuwa inapiga kwenye, kuna sehemu inaitwa lunch time pale Manzese, kwa kuna bendi nafikiri.
Ile lunch time ya kina Shaibu.
Sijui akina nani, lakini mimi ndio nilikuwa napiga, nilikuwa naimba pale zamani.
Baada ya hapo,
Baada ya bendi hiyo nikapita Manuari, kwa kuna bendi inaitwa Manuari ya Magomeni.
baada naijua ile ya nani yule Ni nani? Ni mbunge ni nani? Yule mama yule.
Sijui.
Aha, baada ya hapo
Basi baada hapo ndo safari ikaendelea.
kutoka Manuari sasa ukaenda wapi? Ndio ukaenda TMK.
Sunshine.
Ah, ndio ukaja TMK.
Inafunga ya TMK.
Na ukijiangalia unaimba kama nani wewe? Mimi sijui nyimbo yako.
Ah, sijui naimba kama nani.
Ah, wewe si unajua unapoingia kwenye muziki unajua mimi role model wangu ni fulani.
Ah, unafikiri hujaniuliza hivyo. Ukiniambia naimba kama nani sijui, mimi nafikiri mimi naimba sauti yangu mimi kama mimi.
Si ndio?
Lakini mimi kusema za kweli nikimwona Sabaha anaimba mimi napenda. Huwa nafurahi. Ni mwanamama ambaye nawapenda wasanii wote.
Ila sana Sabaha. Na hivi ukipata muda kukaa na Sabaha unaweza kumuuliza maswali gani ya kimuziki?
Nikipata muda kukaa naye,
Kukutana na Sabaha utamuuliza maswali gani ya kimuziki?
nitamuuliza tu labda kwa sababu ni msanii ambaye kwanza hana skendo. Unaelewa? Mimi sijawahi kusikia skendo yake mbaya, sijawahi. Kwa hiyo nitamuuliza ni yani yeye kwenye huu muziki inakuwaje mpaka kafanikiwa na nini na nini, na vitu vingi vya kumuuliza.
Kwa hiyo utamuuliza nini sila? Amefanikiwaje? Hujawahi kupata mume au bwana ambaye anakudisizi kwenye muziki usiende labda hivi asitaki, hujawahi kukutana na hizo adha?
Watu wengi wanaamini kuwa muziki ni uhuni, lakini zama sasa hivi nafikiri hiyo haipo. Kwa hiyo ikitokea hata changamoto inatokea, basi namuelewesha tu mtu kama iko hivi, niko hivi, niko hivi.
Akiamua kukupiga marufuku kufanya muziki.
Kwamba nisiimbe. Kwanza sijapata mtu wa kunipiga marufuku nisiimbe.
Na umepata, utageukia fani gani labda? Au utaamua kufanya nini? Au utamwacha yeye?
Sijajua, ila tutajua hapo hapo.
Je, unatamani kizazi chako kije kurithi muziki? Awe mtoto wako wa kiume au wa kike, unatamani aje kuwa mwanamuziki?
Kama atakuwa amependa basi mimi siwezi kuzuia. Kama yeye atakuwa ameridhika, mimi siwezi kumzuia.